Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Yes, hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Ilikuwa inazungumziwa tarehe 19 mwezi wa 10 2024, dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Afrika Mashariki na dabi ya Afrika kiujumla. Leo hatimaye siku imewadia ambapo majira ya 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, kwa saa za Tanzania, mchezo huu utapigwa hapa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club akimkaribisha Young Africans katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, katika mchezo wa dabi, mchezo ambao muhimu sana kwa timu zote mbili kutoka hapa Benjamin Mkapa, kila mmoja aweze kukaa katika nafasi yake, nafasi nzuri kujihakikishia anawania ubingwa wa mwaka 2024-2025. Sasa mchezo huu utakuwa live kama nilivyokuambia awali majira ya 11 kamili za jioni kwa saa za Tanzania, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunapiga story na mashabiki wa soka tuweze kufahamu nini ambacho wanacho, nini ambacho wanaongea, ambao wamefika kwa asubuhi hii mapema sana tukiwa tumetia timu hapa Benjamin William Mkapa. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Amani Mtita, amezingatia kila kitu kiko vizuri kabisa, picha angavu ikiwa inaonekana. Mchezo huu wa leo tunaenda Simba Sports Club, yeye akikumbuka maumivu dhidi ya Coastal Union, hakufungwa, ila Simba Sports Club aliondoka katika mchezo ule akiangusha alama mbili, akiambulia alama moja dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo leo Simba anataka kufanya maajabu kwa ajili ya kuendelea kujiweka pazuri kupata alama tatu kutoka kwa mpinzani wake Young Africans au mtani wake Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kwa upande wa Young Africa, wao wanataka matokeo kwa ajili ya kujiendelea kuwania kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia Young Africans anataka kutengeneza historia ya kumfunga mara nne mfululizo mtani wake Simba Sports Club. Mara ya mwisho timu hizi zimekutana katika mchezo wa Ngao ya Jamii hapa hapa Benjamin Mkapa, ambapo huu ni mchezo wa ufunguzi wa ligi tunaita katika hatua ya nusu fainali, ambapo michezo hii hivi sasa inachezwa katika hatua kuanzia robo fainali, inaanzia nusu fainali timu nne, nikimaanisha timu ambazo zilishiriki zilikuwa ni Azam FC, Simba Sports Club, Coastal Union, bila kusahau pia na Young Africans. Young Africans alimtoa Simba Sports Club kwa kumpiga goli 1-0, ndio mchezo wa kwanza ambao ulikuwa wamecheza hapa. Baada ya hapo akaenda fainali kucheza dhidi ya Azam FC. Sasa huo ndio mchezo wa mwisho ambao uliwakutanisha Young Africans na Simba Sports Club. Leo huu ni mchezo wa pili tukizungumzia kwa msimu wa mwaka 2024-25, lakini pia Young Africans ana rekodi za kibabe ambapo michezo mitatu mfululizo Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliokwisha 2023-24 akimfunga Simba Sports Club michezo miwili, lakini pia mchezo wa Ngao ya Jamii. Leo huu ni mchezo wa nne ambapo wanakutana, kama Young Africans akishinda unakuwa ni mchezo wa nne mfululizo kumfunga Simba. Kwa hiyo Simba naye anataka kuvunja uteja. Nataka nikuonyeshe yale ya Benjamin Mkapa, dimba lenyewe ndio hilo kama unavyoliona hapa. Niko geti D, ambalo geti hili mashabiki wa soka huwa wanaingia, lakini kwa asilimia kubwa geti la Young Africans ambapo wanatumia hapa. Lakini kama unavyoona pia uwanja wa Benjamin Mkapa tulivu kabisa, maandalizi yakiwa yanaendelea hapa mapema sana asubuhi ya leo. Hapa nilipo pia tunaona vizuizi, jeshi la polisi likihakikisha usalama mzuri kabisa kwa wale ambao wanakuwa wamekata tiketi zao na kuingia hapa kwa ajili ya kuskani kadi zao ambazo zina viingilio vya kuingia ndani hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tayari wameweka beria ambazo zitakuwa zinazuia vurugu au tukisema ule mchanganyiko wa watu ambao watakuwa wamefika hapa, kwa sababu baadaye mashabiki watakuwa ni wengi. Kama unavyoona barabara iko vizuri, barriers mbalimbali, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali wakiwa tayari wamefika hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha mahitaji mbalimbali kwa mashabiki wa soka yanapatikana, vinywaji, vyakula, lakini pia huduma za kipesa zikiwa tayari zinapatikana. Lakini pia wale ambao wanauza jezi za timu mbalimbali Young Africans, Simba Sports Club tayari wakiwa wamewasili pamoja na hamasa mbalimbali kama vuvuzelas kwa ajili ya mashabiki kutengeneza hamasa kwa timu zao. Hivyo ndivyo ambavyo muonekano wa picha ya asubuhi Benjamin Mkapa tunakuletea hapa kutoka kwetu J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, gusa button ambayo imeandikwa neno subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia Tuna peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana kama pia ukatufuatilia katika mitandao yetu hiyo. Tuko Benjamin Mkapa, matukio mbalimbali yote yanapatikana hapa siku hii ya leo. Save the date. Leo ni tarehe 19 Oktoba 2024. Leo ndio siku ya kuweza kuona mbabe ni nani kati ya Simba na Yanga msimu wa mwaka 2024-25. Endelea kuwa nasi rafiki namba moja wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.